Mazingira magumu. Baadaye akawa anapanga njama kwa kushirikiana na ndugu zake, namaanisha ndugu zangu upande wa baba, kutaka kuniua.
Okay.
Baada ya hapo nikawa nimetolewa pale nyumbani, nikapelekwa katika shule za boarding. Kuna shule moja ya mkoani Singida inaitwa Ikunge Primary School. Nilipelekwa pale na nikawa naishi pale kwa ajili ya usalama wa maisha yangu pia. Nikiwa pale shuleni maisha yaliendelea mpaka pale nilipofikisha umri wa miaka 9. Ndipo sasa nilipoanza shule rasmi. Darasa la kwanza pale shuleni. Nilipata changamoto sana nikiwa pale shuleni kutokana na nilikuwa na ndugu zangu wenye ulemavu, wanafunzi wenzangu, wao walikuwa wakitembelewa na wazazi wao, ndugu zao. Kwa sababu kulikuwa pia na siku maalum kwa ajili ya wazazi kuja kutembelea watoto wao. Mimi hapakuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kunitembelea pale shuleni kutokana na mazingira ya nyumbani. Mama pale katika familia tulikuwa na uchumi wa hali ya chini sana. Hivyo na hata kutokana na mgogoro uliojitokeza ilikuwa ni ngumu sana ndugu upande wa baba pia kuweza kunitembelea pale shuleni kwa sababu pia kulikuwa na tayari na utofauti. Hiyo hali ilipelekea nikawa na tabia ya kuombaomba. Nikawa ombaomba pale shuleni. Nikawa ombaomba wazazi wakija kuwatembelea watoto wao, wakiwaletea zawadi. Kutokana na mimi sikuwa na mtu wa kuweza kuniletea zawadi, kunitembelea pale shuleni na vitu vingine kama hivyo. Nikawa ombaomba.
Ndio.
Wazazi walipokuja, walipoletea watoto wao zawadi, na mimi nikawa natamani na mimi niweze kupata kama wale watoto. Nikaanza sasa kuwaomba wale wazazi, nikawa ombaomba. Ile tabia kadri nilivyozidi kukua ndivyo tabia ilivyozidi, ikapelekea hadi nikawa natoka pale shuleni nikawa naenda mtaani kwa ajili ya kwenda kuombaomba na mimi nipate riziki kidogo, ili nikirudi shuleni niweze kupata yale mahitaji ambayo nilikuwa nikiyahitaji kwa kipindi kile. Siku moja nisoisahau katika maisha yangu, nilitoka pale shuleni nikaenda mtaani kwa lengo la kuombaomba, kuendelea kuombaomba. Ghafla nilivamiwa na kundi la vijana, kundi la watu walinivamia, wakanikamata, wakanifunga mikono, miguu, usoni pamoja na sehemu za macho pamoja na mdomoni, wakanipakiza kwenye gari. Baada ya kunipakiza kwenye gari, tukawa tumetoka maeneo yale, wakanipeleka, kulikuwa na jumba ni kama site hivi, wamenipeleka maeneo yale. Baada ya kufika maeneo yale, ghafla nilishangaa upepo, hali ya hewa ikabadilika maeneo yale, upepo ukawa mkali, mvua. Ghafla radi ikapiga maeneo yale na nikashangaa zile kamba ambazo nilikuwa nimefungwa mikononi, miguuni, pamoja na vile vitambaa ambavyo nilivyokuwa nimefungwa machoni pamoja na mdomoni, vyote vikafunguka kwa pamoja. Na wale watu wote nikawaona wakiwa wamedondoka chini, wote wamedondoka chini. Japo kiuogaoga nikawa nimeinuka maeneo yale, nikatoka nje, nikaanza safari ya kurudi shuleni. Wakati narudi pale shuleni, shuleni palikuwa na fence, na ile fence ilikuwa ni ukuta pamoja na nondo zilikuwa zimepangana. Na kulikuwa na nafasi katikati ya hizo nondo. Kwa hiyo kwa kipindi kile nikiwa mtoto niliweza kupenya, kuweza kuingia na kutoka pale shuleni.
Tukio hilo lilitokea ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 10, yeah. Miaka 10.
10. Ilikuwa ni shule ya upili au ya msingi?
Ni shule ya msingi. Shule ya msingi.
Umesema ni shule ya msingi wapi?
Ikunge Primary School.
Na hapo ukiwa darasa la pili.
Yeah, nikiwa darasa la pili. Basi baada ya kuondoka maeneo yale nikawa nimerudi shuleni, Nikafanikiwa kupenya na kuingia shuleni. Wakati napenya na kushuka hivi pale shuleni nakutana na mlinzi. Huyu mlinzi alinikamata pamoja na kunipeleka katika ofisi za mkuu wa shule. Na tulipofika kwa mkuu wa shule, tulimkuta mkuu wa shule na wakawa wameitwa matron, patron na walimu wengine walezi. Baada ya kuitwa pale nikawa naadhibiwa, nikaanza kuadhibiwa na sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuelezea ni kitu gani ambacho kimenikuta mtaani. Yeah.
Uliadhibiwa bila ya wao kuuliza nini kimetokea, au mimi ndo sielewi?
Yeah.
Yaani walivyokuona tu umeingia wakajua ndo vile vile mtoto tena kaenda kuombaomba huko, au nini kimetokea hapo?
Baada mimi kufika ofisi ya mkuu wa shule nikiwa na mlinzi, patron, matron wakaitwa, na swali la kwanza kuulizwa ulikuwa wapi? Kikweli sikuweza kuelezea ni wapi nilipokuwa na nini kilichonitokea, kwa kuhofia kwamba ningeweza kuadhibiwa, kuongezewa adhabu.
Yaani umetekwa, kwa sababu hapo mimi ninavyoona ulikuwa umetekwa,
Mm.
Yeah.
alafu pakatokea kama muujiza hivi,
Mm. Miracle.
eh?
Mm.
Sasa ushafika sehemu ambapo watu wanaweza kukusaidia wapo,
Mm.
Ndio.
ushaelewa eh?
Ndio.
Na kwa sababu ulikuwa ni bado ni mtoto, nataka nijue ulihofia nini, yani kwa nini ulihisi hawawezi, yani kwa nini ilikuwa ni hofu kubwa kiasi hicho?
Yes.
Kipi ambacho ulikuwa unapitia mpaka kikawa kinakufanya una hofu hata kuzungumza mambo mazito kama hayo mbele ya watu ambao ndo wanaweza kukusaidia?
Wakati natoka zangu mtaani na ruka fence na ingia shuleni nikutana na mlinzi, na huyo mlinzi alianza kuniadhibu. Yeye kama yeye. Kwa hiyo baada ya kufika pale nikawa tayari nimeshajijengea mentality kwamba hapa nikielezea nini kilichonikuta mtaani, adhabu itazidi. Kwa hiyo nikawa na mentality hiyo ikanipelekea nikawa na uoga. Na pale kilichofuata nikaendelea kuadhibiwa na wale walimu waliniadhibu.
Kwa hiyo ulikuwa unahisi kwamba labda mimi nikiwaambia kwamba nilitekwa wataniuliza kwa nini umetekwa, ilikuwaje mpaka ukafika huko, au ni nini?
Mimi naamini kwa for the time being miaka 10 bado mdogo. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hicho kwa upande wangu mimi hofu,
Kuogopa kule kwamba
kuogopa kule kwamba unajua hii ipo kwenye jamii zetu, hata watoto tunaishi nao JR, tuko nao wanafanyiwa vitendo vya kikatili vingi, lakini wanaogopa kusema kwa sababu labda mama mkali, mama mkali, baba mkali anaweza akaniadhibu.
na hawasemi.
Kwa hiyo shuleni tunajua mazingira ya shuleni yalivyo. Kwa obviously ilikuwa ni hofu, mimi nahisi. Sidhani kama atakuwa na kitu kingine labda kwa kipindi hicho, na though tunaongea naye mtu mzima afu alikuwa na miaka 10. Kipindi hicho nadhani itakuwa ni ule woga kwamba nikisema watanipiga zaidi. Tupeleke, ukienda kule hawapo, si watakuwa na zaidi muongo, umewachosha walimu. Kwa nadhani ni ilikuwa hofu ile kwamba watanipiga zaidi.
Kwa hiyo maisha ya shule yakaendelea vipi baada ya hilo tukio?
Pale niliadhibiwa. Baada ya kuadhibiwa wazazi wangu wakawa wameitwa.
Mama.
Mama akawa ameitwa, na kipindi hicho hata mamangu pia hakuwa na simu. Hakuwa na simu kwa sababu nilipokuwa naishi, familia yangu ilipokuwa naishi ni kijijini sana. Na kwa kipindi hicho simu ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo wale ambao walinileta pale shuleni ni uongozi wa pale kijijini kwa kushirikiana na shule ya msingi ya pale kijijini. Ya ndo walifanikisha mipango yote ya kunileta pale shuleni. Kwa hiyo wale wote wale ndo walihusika na taarifa zote kuhusu mimi. Kwa hiyo baada ya kuadhibiwa ilitakiwa wazazi wangu waweze kufika pale shuleni kwa ajili ya, unajua pia kwa jambo la mimi kutoka pale shuleni kwenda mtaani ilikuwa ni hatari, kwa sababu ukizingatia na kipindi hicho tulikuwa tunakatwakatwa mikono sana, tulikuwa tunakatwa viungo vyetu si watu wenye ualbino.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari.
Na walikuwa na lengo zuri tu la kuwaita wazazi kwa ajili ya kuwaeleza pia hali ambayo imetokea na kuweza ili waweze kuongea na mimi vizuri, na ili niweze kama na tabia fulani ambayo iko inaendelea chini chini niweze kuiacha ili niweze kuendelea na masomo.
Na vipi sasa ulifanikiwa kumaliza msingi na sekondari shule?
Nilifanikiwa kumaliza shule ya msingi, lakini sekondari nilienda kusomea shule nyingine kabisa. Nilipangiwa Arusha, shule moja inaitwa Longido Secondary School. Na pale sikufanikiwa kumaliza kidato cha nne. Nilifika kidato cha nne lakini sikufanikiwa kumaliza kidato cha nne.
Kwa nini?
Nilipofika kidato cha nne, kwanza mimi kutokea shule ya msingi mpaka kufika sekondari, mpaka kufikia kidato cha nne sikusomeshwa na mzazi. Ile tabia yangu ya kuombaomba ndo ilinisaidia mpaka kufikia kidato cha nne. Nilipofika kidato cha nne, kuna siku nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Longido hiyo kwa Wamasai.
Boarding. Tulikuwa katika chumba chetu tulikuwa watu kama 16 hivi. Usiku wa manane tukiwa tumelala, ghafla nilishangaa kuhisi kama kuna kitu kama nyoka iko inanitembelea maeneo ya mgongoni mpaka shingoni. Niliposhtuka nikapiga kelele pale shuleni za kuwaamsha wale wenzangu. Baada ya hapo wale wenzangu waliamka na niliwaeleza hali halisi kwamba kuna nahisi kama nyoka iko inanitembelea maeneo ya mgongoni na shingoni. Baada ya wao kuamka tulisaidizana kujaribu kutizama wapi alipo nyoka au ni wapi alipoelekea. Lakini hatukuweza kufanikiwa kumuona yule nyoka. Baada ya kutokufanikiwa, tuliendelea kulala. Na baada ya kurudi mimi tena usingizini, ndoto ikajirudia, ndoto ile ile kama ikajirudia ile hali kwa mfumo wa ndoto,
Ilikuwa ni nightmare.
Ya, ikanirudia ile hali kwa mfumo wa ndoto. Nikashtuka tena nikawa nimepiga makelele. Sikuweza kuelewa nini ambacho kinaendelea. Baada ya hapo wiki moja mbele, kulikuwa na brother mmoja ambaye alikuwa yuko ananisupport, na yeye nilikutana naye katika mazingira ya kuombaomba. Yeye aliniahidi kuna kiasi atanipatia. Baada ya wiki moja niliweza kumpigia simu yule brother. Mwambia bwana, sasa hivi nimepungukiwa na mahitaji kadhaa, nahitaji ili niweze kuendelea kuconcentrate na masomo yangu vizuri.
Ndio.
Yule brother yeye alikuwa Singida, na kipindi wakati nakutana naye nilikuwa likizo. Hivyo nilipokuja shule hakuwa na taarifa yoyote kwamba mimi nipo shule. Hivyo wakati nampigia simu aliweza kuniuliza vipi uko shule au uko nyumbani. Na kwa sababu nilikutana naye katika mazingira ya nyumbani na nilimwambia nimekwama na nisipopata hicho kiasi itapelekea mimi kuweza kukosa masomo yangu nikiwa kidato cha nne. Niliweza kumpigia yule brother pamoja na kumpa maelezo kwamba mimi niko nyumbani na nina shida ya mahitaji, yangu ya shule ili niweze kurudi shule.
Ulimdanganya sasa.
Yani nilimdanganya. Na yule brother aliweza kuniambia okay, kama uko nyumbani tunaweza tukaonana ili nikupatie kiasi cha fedha ufanye mahitaji yako ili uweze kurudi pale shuleni. Kiukweli akili ilionijia kichwani ni kutoroka shule na kuweza kurudi nyumbani ili niweze kuonana na huyo brother aweze kunipatia hicho kiasi cha pesa na mimi kurudi shule.
Niliweka mipango yangu, nilijiandaa. Siku iliyofuata asubuhi mida ya saa 10 niliamka. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja wa karibu aliweza kunisindikiza kutoka pale shuleni. Nikawa nimefanikiwa kutoroka pale shuleni bila kuonekana na walinzi, na bila walimu kufanikiwa kujua kinachoendelea juu yangu. Nikatoroka pale shuleni nilikuwa na kiasi cha fedha kidogo. Nikawa nimesafiri kutoka pale Longido, nikafika Arusha mjini, nikapanda gari ya kuelekea Singida. Nilifanikiwa kupanda gari ya kuelekea Singida na nikafika salama Singida. Baada ya kufika, nilifika kwenye mida ya saa 6 hivi kuelekea saa 7. Nikawa nimempigia huyo brother, yule brother alikuwa anaitwa Ridhiwani. Nikampigia simu, nikamwambia bwana, mimi nimetoka hapa nyumbani, niko tayari kuonana na wewe. Ghafla yule brother aliniambia kwamba okay, uko wapi? Umetoroka shuleni. Baada ya kusikia neno umetoroka shuleni, nilipigwa na butwaa.
Ah, kumbe alijua eh?
Amejuaje? Amejuaje? Katika kufuatilia baada ya brother kuniambia kwamba okay, umetoroka shuleni, nilikata simu. Kata simu na nikajawa na mawazo ghafla kwamba okay, brother ameshafahamu kwamba mimi nimetoroka shuleni, na uongozi wa shule ndio utakuwa umetoa taarifa. Kuna mwalimu atakuwa ametoa taarifa. Na pale shuleni kulikuwa na mwalimu mmoja tu ambaye alikuwa na mawasiliano ya watu wa nyumbani. Kulikuwa na mwalimu ambaye nilikuwa namwamini sana. Ndio pia alikuwa na namba ya huyo brother, tulikuwa tunawasiliana kupitia simu yake. Baada ya taarifa kuenea pale shuleni kwamba okay, Masudi ametoroka pale shuleni, ametoroka shuleni na hajulikani alipo. Kwa hiyo zilianza process za kutafutwa wapi alipo. Ndipo ilipopatikana namba ya huyo brother ambaye ananisapoti. Akapigiwa simu na kupewa taarifa, okay, Masudi ametoroka shuleni. Kiukweli hata kwenda nyumbani niliogopa kwa sababu niliamini kama taarifa zimeweza kutoka shuleni na kumfikia huyo brother aliyekuwa ananitafuta, basi hata nyumbani pia zitakuwa zimefika. Niliweza kuishi pale nikiwa pale Singida mjini. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye shule ya msingi na nilikuwa nafahamiana naye vizuri. Tulikuwa marafiki sana na aliweza kunistiri nikawa naishi kwake, sababu yeye alikuwa amepanga. Alikuwa amepanga na hakufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Hivyo niliweza kuishi naye kwa muda wa wiki kama 3 huku nikitafuta nifanyaje ili niweze kurudi shuleni au nitumie mbinu gani ili niweze kurudi shuleni.
Yule brother anayekusaidia uliamua uachane naye tu kwa sababu kajua wewe umetoroka shule bila kutumia mbinu zozote zungu.
Nilifanya mpango wa kuweza kumshawishi na kumwomba radhi kwamba okay, ni kweli nimetoroka shuleni. Kwanza nilikiri makosa yangu, nimetoroka shuleni ndio, lakini sababu iliyonipelekea nitoroke shuleni ni 1, 2, 3. Na yeye hakuweza kunielewa kwa sababu ni mtu ambaye nilikutana naye tu, nilimwaminisha okay, mimi ni mwanafunzi na nahitaji, na kweli nilikuwa na uhitaji, lakini kwa hali iliyotokea kwamba mimi nimetoroka shuleni, hakuweza tena kuendelea kuniamini.